Video iliyorekodiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP katika hospitali moja huko katika jiji la Gaza ijulikanayo kama hospitali ya marafiki wa wagonjwa, idara ya wagonjwa wa utapiamlo, inamwonyesha mtoto Mariam. Mtoto Mariam amelala kitandani. Shati lake limevutwa juu kidogo, eneo la mbavu na tumbo linaonekana. Mbavu zake zote zinaweza kuhesabika. Tumbo limedumbukia ndani na kwenye uso, mikono nako ni mifupa na ngozi. Mtoto Mariam ana umri wa miaka 11. Miaka miwili iliyopita alikuwa na kilo 25. Lakini leo Mariam ana uzito wa kilo 9, yaani umri wake ni mkubwa kuliko kilo zake. Jinsi vita ilivyo Gaza, mara kwa mara majeshi ya Israel yanakuwa yakitoa amri kwa watu kuhama. Hivyo watu hulazimika mara kuhamia kusini, mara kaskazini au mara kati ya ukanda huu wa Gaza. Na hapa mama yake Mariam ambaye anaitwa Madlala mwenye umri wa miaka 33 anaeleza hali ya mtoto wake na hizo amri za kuhamahama.
اجت الحرب طبعا أول شهر ثاني شهر واحنا في رفح نازحين.
Kabla ya vita, Mariam alikuwa na kilo 25. Miezi kadhaa baada ya vita tukiwa Rafah, alianza kuumwa ugonjwa wa kuharisha na mpaka sasa ugonjwa huo haujakoma.
مريم بدأت تعاني أول مشكلة وهي لحتى الآن هي
Mariam alianza kuonyesha dalili za utapiamlo tukiwa bado Rafah, lakini kipindi kile njaa haikuwa kali sana.
مريم صابها سوء التغذية بسبب المجاعة اللي اجت، يعني ممكن أقول لك المجاعة اللي كانت في رفح أحسن من اللي إحنا فيها حاليا.
Lakini sababu ya njaa kali tunaokabiliana nao kwa sasa, amepungua uzito na kufikia kilo 9.
لهذا السبب مريم حاليا وزنها نزل 9 كيلو، بسبب إنه هذا اللي ببين إنه المجاعة اللي صارت عندنا الحرب هذه ثاني مرة هي أقوى من أول مرة، لأنه كان وضع مريم مقبول وإحنا في الجنوب.
Tunachopitia kwa sasa ni kibaya mno kuliko tuliyoyapitia wakati tupo kusini mwa Gaza. Kipindi kile hali haikuwa mbaya hivi.
Mkurugenzi wa uchambuzi wa uhakika wa chakula wa WFP Jean Martin Bauer anasema ripoti ya baa la njaa ambayo imetangazwa tarehe 22 ya mwezi huu
Famine is taking place in Gaza City and will spread to two more governorates, Deir al-Balah and Khan Yunis, by the end of September.
inaonyesha kuwa itasambaa kutoka katika jiji la Gaza hadi katika maeneo mengine mawili ambao ni Deir al-Balah na Khan Yunis ifikapo mwisho wa mwezi Septemba.
This is significant.
Bauer anatueleza inakuwaje mpaka dunia inatangaziwa kuna baa la njaa sehemu fulani.
A famine is confirmed when three things happen at the same time.
Njaa inathibitishwa wakati mambo matatu yanapotokea kwa wakati mmoja.
Number one, over 20% of households have extreme food deficits.
Mosi, 20% ya kaya zina upungufu mkubwa wa chakula.
Number two, at least 20% of children are malnourished or higher 50% according to the UN, which is an alternative measure.
Pili, angalau 30% ya watoto wana utapiamlo baada ya kupimwa. Na tatu ni pale ambapo zaidi ya watu wawili kati ya 10,000 kila siku wanakufa kwa magonjwa yanayosababishwa na njaa au njaa yenyewe.
And that over 2 over 10,000 per day are dying of hunger-related causes, hunger-related, dying of hunger-related causes or hunger-related illness.
Hapo ndipo njaa inapotokea.
These three happen, that's when a famine takes place.
Hii ni mara ya tano dunia kutangazwa kuwa na baa la njaa. Kwa mara ya kwanza baa la njaa lilitangazwa mwaka 2011 nchini Somalia, mwaka 2017 ilitangazwa nchini Sudan Kusini, mwaka 2022 ikatangazwa tena Sudan Kusini. Mwaka jana 2024 ilitangazwa nchini Sudan na mwaka huu imetangazwa ukanda wa Gaza.